Unaelewa? Alipoingia anafika kule ndani, jamaa ndo ananyang'anyira, huwa anatafuna huyo.
Nyang'anyira.
Wamenyang'anyira nyang'anyira, jamaa wanatafuna. Nakwambia, oye, kigogo kilichange hapa.
Wanafanyaje hapo? Pull up, wanafanyaje?
Ananyang'anyira nyang'anyira.
Snippet. Tumepata snippet.
Kaka G.
Kwema.
Fresh kabisa bwana.
Barida mwanangu, mimi niko fresh.
Mungu anasaidia bwana.
Mungu anatenda mwanangu. Bwana, tumekutana tena hapa mzee.
Siku nyingine Mungu ametuajalia neema ya.
Siku nyingine mpya kabisa yani. Tangu misingi ya ulimwengu haijaumbwa. Alikuwa amejua hii siku.
Ilikuwa kwa neno.
Lilikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Kabisa.
Au sio? Naye neno alikuwa Mungu. Au sio? Leo nakuona uko na shades leo. Umetoka kama ndio unajua mshikaji huyu judge wa BSS anaitwa nani huyu? Huyu Master J, ki Master J, Master J kabisa.
Master J.
Uko vizuri mwanangu, uko vizuri.
Kabisa. Kwa vyema.
Uko vyema. Unatupigia brand leo hapa. Next time tupigie brand ya Tukutane. Umesikia? Nini? Karibuni wanangu, karibuni wanangu bwana. Sisi tumezoeana tuko hapa. Mwanangu uko fresh gota ile hapo.
Niko fiti kabisa.
Au shauri yako bwana. Vipi hali? Vipi mwanangu?
Kwani mnabifu huyu nini?
Hatred.
Ah, huyo shauri yake nikimwambia nitumie 100 nitumie daily.
Leo unampata siku hana.
Kila daily mwanangu. Cheki mimi hapo. Ah, sina bro, sina bro. Panga ya mambo 40 ndo kanipa.
Mimi nilimwambia 100 akatuma 200. Bora ibidi nimwambie siongeze 500 basi.
Mko vizuri nyinyi. Mko vizuri.
Ziko fresh, ziko sawa kabisa.
Mko vizuri nyinyi. Wewe ni kama wajua timing. Mimi timing labda sijui.
Najua timing, najua timing bwana.
Mimi fresh nitamwahi tu siku moja. Lakini akiniambia Jimmy, cheki kitu kare. Kitu kare paka hata nakuta si ni ukweli hapa, tuangalie transaction hapa mwanangu.
Sema ukweli. Angalia.
I confirm.
Sasa kaka G huyu ashawahi kuwa, huyu hajawahi kuwa. Tutambulishe kwa majina
Huyu hajawahi kuwa mwanangu, tuambie.
Alright. Alright, thank you. Okay, first of all, mimi naitwa Papa Pato.
Papa Pato.
Yeah, Papa Pato, mimi ni gospel artist na leo nimefurahi sana kuwatembelea kwenye studio zenu.
Okay. Gospel artist wewe waimba yani.
Yeah, mimi ni mwimbi.
Tupe vocal, tupe vocal, tupe vocal. Tupe vocal, tupe vocal ya.
Jimmy hapa hatukuja tupe areba vocal bwana.
Ah, lakini sasa sema ni muimbi gospel artist mwanangu.
Wewe jua tu anaimba, jua tu anaimba.
Sawa, atupatie freestyle, iko ile gitaa yangu iko wapi?
So jua tu anaimba. Wewe tukwambia ucheza keyboard utacheza keyboard hapo.
Atupatie freestyle tayari yani.
Yaani kiufupi, kuwa ni mwimbi si lazima ni kuonyeshe mbele za watu kuwa naimba, lakini pia naweza nikakudirect mahali ukaenda ukapata ni kazi zangu
Lakini ukifuatilia ukaenda pata safi,
Ah,
zinazofanya.
direct Jimmy.
lakini kipaji wajua lazima tu embrace kipaji.
Kipaji kipo, kipaji kipo.
Ndio nasema kwa hicho kipaji ukisupport,
Lazima kipaji tu ninio tu kiembrace wakuta. Sasa vile kwa sababu umesema ni muimbi, at least yani kwa zile nyimbo zako utupatie mstari mmoja ama hata si verse fully kidogo tu.
Okay, no problem. Concerning hiyo, there is no problem concerning that.
Waona sasa? Okay.
Mwimbi ni mwimbi.
Mwimbi ni mwimbi,
Alright, eh?
Mfungi ni mfungi.
ya man.
Na mfungi ni mfungi.
Mfungi ni mfungi, ya man, ya man.
For now, I've been not feeling well. Ushaona?
Najua hiyo, najua hiyo.
Jua hiyo.
Najua hiyo.
Unaona?
Hiyo najua hiyo.
I've not been feeling well in several times, eh?
Natutatizia muhimu Jimmy, natutazia muhimu.
Unaona?
Sumbua muhimu.
Lakini sasa naweza nikakudirect na venye tukienda at least, yeah, Papa Pato.
Tu direct, ona Papa Pato, tu direct wapi tukupate bwana.
Mimi napatikana YouTube, naitwa Papa Pato.
Ndo Papa to.
Yeah.
Okay.
TikTok pale Papa Pato.
TikTok pia Papa Pato. Facebook wapo Pato Taura.
Papa Pato. Oh.
Facebook kidogo iko different kwa sababu Facebook ndo nilianza nayo zamani. So nikaona ile account yangu ya zamani at least imetumia,
Ukaona jina la heshima. Maana kule kuna wazazi kule.
Ah, Facebook imedumu bro, Facebook imedumu.
ushaona.
Hiyo ni sawa, ni kama ndio ya kitambo, ni kweli, maana imedumu sana hiyo.
Facebook ndo ilikuwa application yetu.
Ndio, mimi niliingia huko around 2010 huko.
Facebook ndo.
Na una vipicha.
Usiende visit kabisa yani account yangu ya Facebook.
Bro.
Usiende kabisa visit
Wewe.
Unaona Facebook, by the way, ukienda ukianza kurevise vitu za zamani utanijaji vibaya hata mimi, kwa sababu kuna some things zenye hazifanani na mimi na ni mimi sasa.
account yangu ya Facebook. Au sio? Hebu tuambie hapo nyuma ulikuwa unafanya nini kwani?
Mimi indeed,
Some things zilikuwa zifanani na yeye. Kaka G ni bwana.
Hizo vitu mlikuwa unafanya na wewe ndio zipi?
Tumekuja ku open up hapa.
I mean, okay, I mean some things zenye hazifanani na mimi for sure, siwezi sema eti nilikuwa na tabia fulani zenye hazifanani na mimi ama nini, kwa sababu mimi ni mimi, ushaona?
Tuambie. Au sio?
Lakini muonekano wangu wa hapo nyuma ni tofauti saizi.
Niwekee ugali yangu kwa baridi hapo.
Safi kabisa. Oh, so muonekano wangu wa enzi za nyuma ni tofauti na sasa.
Hebu ngoja. Kaka G. Biblia inasema na waongo hawataingia mbinguni kaka G.
Tena akasisitiza kamwe.
Wewe cheki, mimi nilikuwa napeana funguo bwana, mtu aendelee mnakatisha mchungaji hapa
Haya, ikae mfuko mfukoni.
Nakwambia ukweli. Na waongo hawataingia mbinguni kaka G.
Tuendelee na Papa Pato bwana.
Tuendelee papa tu. Anajua.
Okay. So nilikuwa mahali nimesema muonekano wangu wa zamani na saizi niko tofauti.
Sasa hii. Si ni kukua, unajua ni kukua pia.
So hata wewe kuna picha fulani zenye ziko hapo Facebook za nyuma hapo, ushaelewa?
Usitamani. Za jimu sitamani kuziona.
Najaribu kuleta ule muonekano. Ndio huo ndio hiyo picture kubwa yenye inaleta mabadiliko.
Usitamani kuona picha zangu, picha zangu za nyuma achana nazo kabisa.
Si kitambo tu, hapo 2018 huko.
Kuna zingine niling'ang'ana kutoa lakini zikakataa.
Kwenye
Hapo hapo kwenye
Hata mimi kuna sasa nataka kutoa lakini hazitoki.
na sijui kwa nini
Kuna picha ziko deleted, sijui kwa nini.
kuna picha siku delete kama kuna picha nyingine iko mimi na mtu hapo.
kama kuna mtu mwenye ana huo ujanja basi itabidi anifunze yani, kwa sababu du.
Haijawahi futika kabisa picha.
Mkono wewe na mtu umevaa matenge.
Najaribu kuifuta bwana, nilifikia mimi kuvaa vitenge.
Na kusoma kaka G.
Ewe, achana na mimi bwana, tuko tunaongelea kuhusu Pato.
Sare.
Yeah.
Tuambie mzee.
So kiupande wangu still bado nilikuwa najaribu kuweka understanding fulani baina ya maisha yangu ya nyuma na saizi. So hata maisha yangu ya nyuma wakati mi nimeokoka by the way.
Umeokoka.
Mi ni mtu wa Mungu, Yesu ni Bwana.
Yesu ni mwokozi wa maisha.
Napenda sana kuabudu kwa sababu najua Mungu ndio kila kitu kwenye maisha bwana.
Haleluya. Apenda sana kuabudu wewe.
Napenda sana kuabudu.
Yaani ukisikia mahali panaimbwa mimi napenda ni kuabudu.
Nasikia moyo wangu na amani.
Yaani Jimmy una inadi ya hivi.
Amen, amen. Nataka sana yani nataka sana nisikie vocal hapo.
Yaani wewe ukienda usimbe. Usimbe.
Masauti yani
Sasa kaka G sikiza.
Hadi unamwanzishia.
Oh.
Namvuta lakini haji kabisa yani.
Naji kabisa.
Si kuabudu huko basi.
Ataimba bwana kijana, acha tu.
Kwani kuabudu ni kupi? Si ni huko nyimbo hizo tayari yani za kumkaribia Mwenyezi.
Kwake ni kuomba.
Sasa kaka G hapa katika pitapita zangu bwana.
Okay.
Kuna comments hapa niliona. Kuna post inasema mchungaji akataa bango kuimbiwa mazishini akisema ni muziki wa kishetani. Sasa kuna comments mbili hapa. Ya kwanza inasema hata kama ni wewe waweza kubali, karibu karibu joy kwa mazishi ya mshirika wako.
Hata mimi
Alafu mwingine anasema huyu pastor ni sahihi kabisa, hata kama ni wewe mazishini basi unaambiwa mikono juu, cheza kwa madoi. Wanachama wote na mkomanyoni.
na uko mazishi.
Hapo kwa mtu na akili zake timamu hata anaweza kuwasha makofi. Mtu mwenye uchungu
Lakini pastor uko sahihi mimi naona. Kweli kaka G kabisa, hata kama ni wewe basi mikono juu hapa.
wa wanachama.
Lakini pia kuna watu wanakufa na wanatungiwa hizo bango.
Okay, kutungiwa lakini
Hizo ni zile za kuaga. Okay, ange specify aseme kama ni hizi bango za kawaida tu za harusi, hapo zisivyo. Lakini inaweza kuwa mtu amekufa na bado amewekewa, ametengenezewa wimbo kwa hiyo mdundo wa bango.
Nasikia mikono juu.
ni sawa, mdundo wa bango haina shida kama ni wa mazishi.
Lakini hizo hata mimi na agree, hizo hata mimi na agree.
Lakini ile ya
Lakini mzee Ngala ngoja mwenyewe hapo.
Western naambiwa shuka chini. Kwa Mama Amina.
Anaimba kazi wa Malindi.
ama ni hiyo ya bango, hiyo ya mazishi ya bango, lakini nafika time sasa waseme anacheza kwa madoido hivi. Wanachama wote na tunasikia mwili.
Na mnaitika.
Lakini I don't think kama hizo nyimbo za bango au wasanii wa bango wakienda mazishini wanaimba hizo nyimbo za namna hiyo mpaka watu mikono juu basi.
Ah, tuwakuita ni wapuzi.
Kiukweli mchungaji hapo ana point.
Ako sahihi mchungaji, lakini waweza kuka mkono.
Hata mimi naweza muunga mkono. Na point moja.
Ana point eh.
Naweza muunga mkono.
Umenikumbusha comment kaka G.
Na point gani wewe acha comment yako. Kwa hivyo mkono pastor.
Mimi naweza muunga mkono na point moja.
Eh.
Unajua kila nyimbo iko na mahali kwake specific. Wale wenye ni waimbi, kuna nyimbo ambazo huimbwa mazishini, kuna nyimbo huimbwa church, kuna nyimbo huimbwa kwa crusade. Sasa nitakushangaa sana Embe Dodo unaliimba mazishini.
Lakini si limelala mchangani hivyo.
Unajua zile ni nyimbo za nimekwambia ziko specific. Nyimbo huwa zinaenda mahali specific.
Kabisa.
Nyimbo fulani mahali fulani.
Lakini embe dodo inaweza kuwa kabisa mazishini.
Lakini Embe Dodo mikono juu, angalia
Embe dodo
Tegemea na occasion.
mambo gani?
limelala mchangani.
Tegemea.
Si
Karibu karibu Joy.
Sasa
hiyo karibu je mbwaje? Oh, karibu.
Karibu Joy.
Hivi.
unajua hiyo nyimbo nayo yule msanii
Hiyo sasa.
Kala Dubai ni he.
mwenye aliimba aliimbia scenario fulani specific.
Yeah.
Ushaelewa? Na pale hakukuwa na mazishi.
Sha.
Sasa mtu akiitwa pale kwake akileta mazishini
Kaka. Hii wiki nimepanda matatu. Nimepanda matatu kwa naenda zangu Shanzu.
Kakaji.
Du. Yaani ghafla tu ni pale. Si pale stage pale. Conductor anapiga hata niliandika. Haraka haraka beba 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 tao tao. Manzi fresh yani out of yani ako very innocent yani. Tao ni ngapi? Conductor anamwambia acha ujinga, si tao ni moja. Kwani babako amejenga nyingine?
Lakini hakumjibu fresh, hakumjibu poa. Sasa alikuwa anauliza bei.
Yaani alikuwa anauliza bei, lakini sasa conductor tayari yani yeye tayari yani ako zake yani.
aliuliza bei.
Ako zake paka mwingine huyo not mwingine huyo manzi akamwambia basi viti zimejaa. Anamwambia nataka tutoe zingine nje.
Hayo alikuwa hako kazini.
Kwa hiyo alikuwa hataki abiria kabisa.
Alikuwa hana haja ya pesa.
Huwezi jibu hivyo abiria bwana.
Alikuja na mambo yake.
Wallahi. Unajua kila kazi
Yeye alikuwa amechanganyikiwa.
kila kazi sometimes huwa ina watu specific. Ndio maana
Chana toolbox bwana.
unaona ile matatu unaweza ona na conductor zaidi ya watano na hujui mwenye anaenda na hiyo gari ni upi.
Manamba wengine.
Unaelewa?
Bland nyingine sasa ni ile upande ma 3 afu kauzo sau change.
Sasa
Hiyo ndio kitu sipendi kabisa yani.
Kaka G nikiwa high school, kaka G.
Na before mtoke yani unamuuliza hii gari itafika kwenye naenda, anakuambia watu usijali.
900. Fikiria high school
Sisi tunaenda huko huko.
na anakukonfirmia.
900.
Fika hapo Lambada.
900 kaka G. Wafikiria.
Anasema gari yaishe hapa
Ulisahau change?
Nisahau change bro.
hapa.
Naenda zangu usilikuwa nasoma ile wakati nasoma Galana pale bridge pale. Tutafika pale bridge fresh, gari kashikwa na askari.
Ukauzwa.
Sasa iliposhikwa na askari haina vibali fulani, ikabidi isuiwe pale.
Ukauzwa wewe.
Kauzwa bro. Nilikuwa nimempata tena kutoka Malindi hadi Gongoni ni 100.
Shilingi 100 hiyo.
Elewa.
Tenga fia.
Tenga fia nimempa nenda high school bro, fikiria high school.
High school ilikuwa na tenga wewe ulikuwa na
Ulikuwa form ngapi hizo time?
Yeah, nilikuwa form 3 bro.
pesa.
Oh, ulikuwa mshamba umeondoka ondoka. Sasa ujanja wote na fare ikaenda.
Ah, lakini sasa mwana nikampa elfu.
Asikusahau ungesahau tu.
Sasa niliuzwa, nafika pale nikauzwa. Unaelewa?
Kwa hivyo ushaifanyia
Sasa ushafanya
900 imeenda.
biashara Ushawahi kuwa commodity.
marketing.
Bwana, nishauzwa bwana.
Yaani wewe na kabeji mko hivi.
Bwana. Sasa nilipoingia kwa ile gari ndio nimefika karibu na Gongoni nakumbuka. Change yangu bado.
Change yangu.
Sasa nikamwambia conductor, hey, change bro.
Oh, niache change.
Akasema sina change yako mimi.
Tukikumbuka ushauza.
Si umefanya kuuzwa change.
Sasa shenzi sana.
Bro, ile conductor hata wa leo nikamuona na mdai. Nilimwaki vibaya sana.
900 high school.
Ha?
900 high school.
High school bro.
Rich kid.
Unaachaje?
Kuna pesa bro.
Kidi nini? Watu wajua 1000 ilikuwa nini?
Ulikuwa na pesa mwanangu.
Si kwamba nilikuwa na pesa, ilikuwa 1000, ile 1000 ilikuwa ndio nimefanya fare ya kwenda, fare ya kurudi, ndio shopping na ndio kila kitu yani 1000.
Eh.
Alafu ndio hiyo ikaenda.
Alafu ndio kaenda.
Alafu fare kutoka hapo ulipokuwa mpaka shule ilikuwa ina cost pesa ngapi?
Kwenye nilikuwa, mimi nilikuwa natoka Kilifi, lakini sasa nikifika Gongoni, kutoka Gongoni mpaka shule ni 100 na bike. Lakini naweza tembea.
Ngoja niweke kigiri yako.
Lakini si ulikuwa na pesa, si unajua ulikuwa na pesa.
Sikuwa bro, nilikuwa na Tibo. Hizo zingine zilikuwa za remedial, ilibidi ziumie tu.
Ngoja kaka G. Kaka G. Ngoja niweke kigiri yako.
Ilibidi ziumie.
Kusikiliza kuhuwe.
Ah bro, kuna kwamba tawarero ye conductor nikamwona na mdai. Nilimaki bro. 5 years back lakini nikimuona na mdai
Msamehe bwana, tenga ni
Ilikuwa bro.
vibaya sana.
nini ndugu yangu saizi, tenga ni nini msamehe.
Tenga ni nini?
Unajua tenga mnafaa kuisikia kaka Jimmy.
Tenga ni nini saizi, msamehe bwana.
Eh? Tenga unafaa kuisikia ama nini?
Au sio?
Sasa kaka Jimmy, venye tuko na msanii hapa bwana.
Niambie. Aimbe.
Hey bro.
Venye tuko na msanii bwana. Nataka tuzungumzie kitu hapa bwana.
Inadi.
Kuna venye naona difference ya mafans wa hizi nchi. Difference ya mafans wa Congo, Tanzania na Kenya, unajua wako tofauti. Unajua hivyo.
Najua kwa tofauti.
Very true.
Hawezi kwa pamoja, mwanzo umetaja 3 countries.
Very true. Wako tofauti. So mi yani sijui ni kwa nini yani Wakenya hatukui ama Watanzania hawakui kama Wakongo. Naelewa. Yani
Kwa upande gani? Hebu nieleze vizuri sana.
ufan base.
Kwa fan
Unajua Wakongo wako hivi. Wakongo they just love good, good music.
good music. Yeah, that I know.
Hawana ile ya kuwa kama sisi. Mimi nampenda Willy Paul, simpendi Bahati.
Hiyo puzi iko Kenya.
Sisi tuko nayo huku na Mtanzania. Mimi ni wa Diamond. Mimi sio wa Harmonize hivyo. Lakini wa Tanzania nikipata
Lakini ngoja.
Yeah?
ni
Tanzania au Kongo?
Ngoja kaka G.
Wakongo. Nikipata ni Wata niko. Nikipata ni Wera niko.
Ferre Gola.
Kama ni mtu wa Bakenda nipo. Fisto na show nipo. Yaani mimi nataka tu mziki mzuri.
Lakini wana bongo ni upande wa secular ndo wako hivyo, lakini gospel wanasapotiana sana, yani wale.
Gospel wanasapotiana.
Wanatokeana vibaya sana.
Wenyewe wanamuziki wenyewe kwa wenyewe watu wa mafans.
Hata mafans pia utapata tu ninio, mafans wamejaa naye.
Lakini hata kama wabongo wako hivyo bado hawajafikia Wakongo. Unajua Wakongo they like, yani wanatokeana wenyewe kwa wenyewe sana.
Wanatokeana hata Oseki.
Mafans na wanamuziki.
Juzi nani?
Vizuri.
Kalambay amekaishwa wake hapa. Kwa Zenith. Nani alikuja huyo? Werrason.
Kina Wera walifika.
Nani wase wa gospel walikuwa wameweka concert, lakini Werrason alikuja.
Si tumesema wale wanathamini good music, hawajali ni secular na jazz, lakini bora tu rhythm zimepangwa vizuri, muziki unatoka fiti.
Ferre Gola akaenda kuimba kwa hii kanisa ya Pastor Moise.
Mimi nilikuwa
Wanakuja.
Wanapenda muziki mzuri.
nataka nimuelewe huyu. Sawa. Umesema kuna difference between wasanii wa Kenya na mafansi wao na wasanii wa Tanzania na mafansi wao.
No. Na mafansi wao.
Alafu tunaenda kule home, wasanii wa Kongo na mafansi wao.
Na Wakongo na mafansi. Na mafansi wao.
Nakuita home ni kwenu nini?
Haya, ngoja.
Watoto ba Kongo.
Papa to.
Baba tu wasanii mna mambo nyinyi,
Okay.
Watoto ba Kongo.
wasanii nyinyi.
Maboko likolo.
So tulikuwa tunatafuta tujue sababu ni nini yenye inafanya hawa watu yani, ama tulikuwa tunatakaje hapa?
Msanii. Msanii sasa kama wewe msanii unaona sababu ilikuwa ni nini?
Okay, mimi kiupande wangu kama msanii,
Wewe venye unachangamana na mafans.
kuna kitu kimoja ambao nimelaani. Sisi wasanii wenyewe ndio huwa tunaharibu mafansi wetu. Juu mimi na huyu sisi ni binadamu. Huyu ni msanii na sote tuko Kenya ama sote tuko Tanzania.
Sababisha
Lakini tumekuja tumehitilafiana kwa sababu zetu mimi na yeye. Sasa zile bifu zetu za mimi na huyu tunazichangia mpaka kwa mafans.
Tunazileta mitandaoni, unaelewa?
Unakuta nimekuja kwa media kama hivi na naongea beef ya mimi na huyu. So kivyo vyote wale watu wake huyu hawatanipenda. Bao, kwa hivyo kumbe huyu jamaa hata hapendani na Jim. Ah, basi kuishi.
Na nduna wagawaji.
Sasa wao tayari kuna hiyo bifu ya wao wasanii wanaileta kwa media. Wakileta kwa media au mafans obvious. Kama mimi na huyu hatupatani, mafans wangu hawezi wakaenda kwa huyu. So unaona hata nikiweka show hapa kwetu Kenya, huyu akija na mafans wake ama huyu akisikia na mafans wake hawatakuja. Kama hatakuja huyu na mafans wake hatakuja, ambao ni mbaya. There is a time kuna show iliwekwa, I don't know, I think ni Diamond aliweka. Sasa kuna msanii wetu tu mmoja Willy Paul alitaka tu kwenda tu kidogo tu, yani hata kama ni kucut pale kwenye ile nini.
Mimi mkinisupport jamaa.
Unaelewa?
Na mkini support mimi nitafika kule.
Unaelewa? Yaani hatukuona ile spirit ya kuwa alitambulika kama msanii hata kama yuko chini, hayuko sawa na Diamond, lakini tulimuona venye alimtoanisha, haikuwa fiti. Alafu kando na hiyo hiyo kuna msanii alikuja kwa New Year hapa kwetu nini? Kwetu tu, kwetu nchini kwetu kabisa, anapita mwaka kabisa kwetu.
Acha nchini.
Kilifi County.
Wilaya.
Unaelewa? County 0 number 3. Na alitambuliwa mpaka wale wenye wa county 0 number 3 wakaonekana si kitu.
Sitaongelea.
Unaelewa?
Kabisa.
Sasa kuna kitu ambacho mimi naweza nikachangia concerning the issue. Tukianza wasanii wa Kongo, wasanii wa Kongo wale either wewe ni wa gospel ama wewe ni wa secular, akijulikana ni tuseme pengine ni msanii fulani ako mahali fulani, kuna venye ana communicate na wenzake. Ushaona? Oe jamaa, Niko mahali fulani. Na kando hata kuambia watu wote, ataweka kwa media. So akiweka kwa media, obvious tuko kwa simu, tuko mitandaoni, naona kuna post. Unaona?
Safi.
Unaona Ferre Gola yuko mahali fulani, Bakenda yuko mahali fulani. So kama Bakenda yuko mahali fulani, wengine wanatoka wanaenda pale kwa hype. Sasa wakijua kama mimi nimeenda kumpa hype huyu, obvious naenda na mafans wangu. Mafans wangu watajua mimi nitakuwa.
Niko.
Na hata ile post akipost yule msanii, kama pengine ni msanii amepost amesema nitakuwa mahali fulani, tayari akiona mwingine, akiona kama huyu ameiona post yangu, anaichukua na yeye anasukuma mtu fulani yuko mahali fulani, twendeni tukamsupport. Unaona? Hivyo ndio wanasapotiana wasanii wa Kongo na hawezi wakatupana, tofauti na hapa kwetu Kenya.
Wewe. Afu wewe sasa saizi kwa sababu wewe ni msanii hivi, kuna msanii mwenzako labda hampatani kistepu, mmepishana labda mko na kale sawa, wewe ni gospel artist, lakini kuna msanii labda pengine mko na kabifu bifu vile,
Kiupande wangu mimi sijafikiria kutengeneza beef na mtu yoyote. Na hata nikija nikirealize nilikukosea, lazima nitakufuata, ni apologize, tuishi poa.
au sio?
Hivyo ndo napenda yani.
Kwa hivyo kwa mfano mimi siimbi tayari, mimi si tanamanyikana, mimi ni lile jiwe.
Itakalosimama watu
Dragon Dragon moto testing. Wow.
Mimi na simple boy. Sasa itokee yani mimi na tatu kuna bifu, unaweza jishusha kabisa yani mimi fan wako kabisa yani uje upate mazee mimi na Jimmy pale hatupatani. Unaweza jiteremsha kabisa mpaka uje useme mazee Jimmy hizi mazee nilikosea 1 2 3 4. Unaweza kweli? Na ile fame ambayo kuna maana najua kuna that little fame. Mama anasema uongo kaka Jimmy.
Ni ukweli, mimi nakusupport asilimia 100.
Kuna kale ka fame ambako kako kama
Fia mil fia, mia mia fia mia mia fia mia.
ni mia filmia watu mai utanikupundu.
Galana.
Yala iko necessary. Sasa ulisangani pia je. Umesoma mbili. Zote zinahusika.
Sisi tunasema ile ambayo ulisign KCSE, hiyo ndio shule yako. Unasomaje Galana na pa pink na navy blue?
Ilikuwa papo bro. Papo na navy blue.
Purple na navy blue. Kwa dhani pink mimi huko juu.
Papo.
As I was saying, sasa wewe umekuwa famous yani una kasema fulani vile.
Yes.
Alafu mimi fan wako mimi yani ile tuko na tuje tukaruzane huko mitaani. Unaweza kabisa ni ile kujiregesha chini kabisa ni unyenyekee kabisa paka uje unitafute yani Jimmy Iza nisamee mazee 1 2 3 4.
Kiupande wangu mimi nimekwambia mimi ni msee wa church. Ushaelewa? So naelewa kidogo.
Lakini unajua fame vile inavyofanya watu huku nje.
Naelewa.
Unajua wewe.
Sikia nikujibu kama mimi.
Hapa acha na fame, ngoja kidogo. Acha na fame tu. Msenangu tu zikara kwenda jeshini ya. Yani tasimu kabwira. Juzi tayari hapa ameenda training tayari amemaliza, sasa hizi ni jeshi mwaka wa kwanza. Hashiki simu, anaona ndo ambaye upeni.
Ashikisi. Unajua unaona sasa sikia ji.
Hii fame yako wewe.
Baba mrichajibu.
Kila mtu ana akili yake.
Au sio?
Sheila, hiyo akili yako ni tofauti na yangu.
Ndatsoka rasi.
Akili yako wewe ni tofauti na yangu mimi. So mimi naweza kuwa nimelelewa sana kujishusha. Ushaelewa? Kwa sababu ambazo haziwezi epukika, kuna mahali pengine naweza nikakuhitaji. Hata kama ni fame, lakini lazima nitakuhitaji. Kwa sababu sisi binadamu lazima tuhitajiane. Lazima nitakuhitaji for one way or the other. So nikifikiria, nikiwa na hiyo knowledge ya kuwa lazima nitakuhitaji, na najua tulikosana na ninajua mimi ndo nilikukosea, lazima mimi nitajishusha ili nikikuhitaji nikupate.
Au sio?
Yeah.
Anaena huyu.
Maneno atumtuyu.
Ala gamanya.
Anagamani. Yaani ana mwanasiasa yani wako vizuri kabisa.
Yana mwanasiasa fresh kabisa.
Anasema vizuri kabisa huko kwenye kampeni, ngoja apate. Ngoja awe famous vizuri. Utamtafuta pato wewe.
Lakini fame wakati wengine pia watu wana walaumu watu wako na wako mafame kwa sababu gani? Wanadhani hao pia si binadamu. Elewa, pia hao ni binadamu kama wewe mwenye unatafuta, unaelewa?
Mwenye unawatafuta.
Hatukatai, lakini mbona ngoja nikuulize, mbona ulitafuta paka kwa famous tukakujua?
Si dharau wakati mwingine bro. Ndio, lakini mimi unanilaumu bure.
Mbona uwe maarufu tukujue, alafu unaanza kutunyanyasa sisi ambao sisi hatu.
Unajua kuna mtu ni fame, Jimmy. Unajua kuna mtu yuko ako na fame lakini si tajiri.
Ni kweli, I know of a few people.
Unajua hiyo? Ana fake life. Sasa ukimuona huku unamuona yuko sawa, watu kwa mfano wengine ni waomba msaada. Kwamba mtu fulani hapeani kabisa misaada huyu. Si kwamba hapeani.
Ndo pale kwa mia mia, ndo pale kwa mia mia.
Kumbe hana.
Kumbe kana kitu Jerry.
Hana kitu bro, ni fame tu yuko nayo lakini hana kitu.
Jina tu ndo limeenda.
Ni jina tulipo lakini alikuwa na fame bila pesa.
Kwa hivyo in other words tusiwalaumu sana.
Yaani unajulikana mfuko hauna kitu.
Shalom sana.
Tusiwalaumu sana.
Kuna kitu kingine pengine naweza share concerning band, wanamuziki wa band. Naweza kuwa mimi sina band tuseme, but nimecheza na several band.
Kabisa.
Sasa nimekuja nimekuwa niko na shughuli. Sawa. Kwa shughuli yangu siwezi leta mtu mmoja mmoja. Hadi kwa kuwa wewe nilicheza na wewe ni solo mkali, yule ni bassist mkali, yule ni jamaa drum mzuri, alafu pengine huyu ni jamaa vokali mzuri. Sasa wakati nina shughuli nifanye kuita mmoja mmoja, alafu nikakodishe speaker kule, speaker kule.
Nakosea vijua.
Unajua pale huwa vitu vingi vitaharibika na
Kabisa.
Sana.
wakumlaumu specific huwa huna. Sasa kiupande wangu mimi nimekuja nimeona conflict sana kwa wana band, band nyingi several. Unakuta kwa kuwa mimi nilitoka kwa hiyo bandi yako, sasa sijakupa kazi, nimempa kazi huyu. Sasa wewe unaniletea bifu mimi na unamletea bifu na yule. Ana maana gani yule ni mwanangu, lakini sasa amenikataza kazi. Sasa ni nyingi, bandi ni nyingi, alafu nyinyi nyote ni wanangu. Kwa hivyo unamaanisha nikimpa kazi yule, si yule si mwanangu?
Ya nini bebe tole tole? Si ukachukue tayari bandi moja ambayo wako pamoja tayari.
Unaona? Si ndio hivyo? Sasa nikichukua hata hiyo moja nayo, unakuta bandi nyingine inaleta issues. Unaona? Wanaanza kuleta vita yani, mdomo yani, kwa nini mtu kama wewe?
Sasa
Sasa kuna hii point hii. Unajua mimi naweza kuwa niko bendi. Bendi yangu kabisa.
Band. Kwa band.
Sawa, niko kwa band.
Bendi kizungu, Kigiriama pia.
Kiswahili.
Kiswahili bwana.
Kiswahili bana bendi.
Haya basi mkusanyiko wa vijana wanapiga muziki.
Sawa.
Bendi yani bendini ndo Kigiriama.
Niko kwa band. Niko kwa band mimi. Tuseme kwa mfano nataka kuoa. Lakini ile band yangu.
Arejelea kwetu.
Fanya mfano mwingine. Hiyo kuachana na.
Bro, nenda na mfano. Nenda na mfano.
Okay, sawa.
Nenda mfano uko na sherehe labda ulivunjika mguu kama kiwete hapa.
Yeah, bro.
Sasa umepona.
Sawa, niko na event, nataka nifanye event ambayo we nataka kuoa. Nataka kuoa.
Oa bana.
Nataka fresh. Sasa niite bendi.
Oh, tayari.
Niite bendi nyingine kando na ile band yangu. Sasa hata kwa mfano ile bendi nilitoka. Nilitoka kwa mfano ile bendi.
Anakupigia.
Sasa niite bendi nyingine ya kina Luka ku. Sasa washikaji wangu
Bwana Kinoloko anaitwa Glorious, sema Glorious Band.
Gracious, gracious.
Gracious.
Gracious Band.
Sasa washikaji wangu wasikie gundu sababu nimeita bendi nyingine. Kuna hii point pia naweza kuwa niko kwa hii band lakini najisikia acha ni ile band pia naipenda. Acha niwaite waje wafanye ile shughuli. Na ile shughuli wataifanya vizuri. Sasa mimi sioni ile point ya kuwa mtu akasirike sababu nimeita band nyingine.
Sasa kwa mfano mimi na shughuli, mimi kama niko na shughuli mimi.
Unaoa pia wewe.
Shughuli.
Oh.
Sasa kwa mfano niko na shughuli mimi. Mimi vijana wangu si ndio? Nataka wapumzike, vaeni suti mje mcheze.
Exactly.
Nitatafuta bandi nyingine, naweza tafuta bandi nyingine mimi nikaipeleka nikapiga muziki.
Lakini tayarisheni kibao, tayarisheni kibao.
Ya kibao cha bendi.
Na kibao kimoja tu, lakini bandi yangu kama niko kwa bandi. Lakini kama si wanangu pigeni
Tulieni wanangu, tulieni.
Yeah.
suti kabisa kama mimi.
Njoni mng'are pale, njoni
Suti kijana wenu anaoa.
Tulieni, kae chini.
mtambe yani.
Njoo mtambe.
Mtulie.
Kama ameoa mtu aingie vizuri na mke wake wacheze vizuri.
Bana we.
Kama hujaoa tulia.
Ila mpate nafasi moja.
Uenjoy. Wako na nafasi moja tu apige presentation sote, hata mimi hapa.
Yeah. Yeah, so hata mimi keti
Alafu tuketi tutulie.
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 Bandi nyingine ndo sitaki yani bandi yangu.
Lakini haina haja mtu akasirike sababu nimeita bandi nyingine.
I'm picturing myself sasa kwa harusi yako kaka G. Nitacheza sana.
Don't picture it bro.
Utakosha hatari.
Nitakuwa nishaoa na watoto wanne, nitacheza sana. Huyu alisema 10 tena, sijui 12 tena. Mimi naoa mwaka ujao ndugu yangu.
Bro, utakuwa na watoto wanne.
Freshi.
Wanne
Wanne.
Bidi kioa.
kaka G, nitakuwa niko na wanne wavulana watupu.
Si umesema mimi nitaoa na 40 basi.
Ha?
Babu wewe ukija pata wadada watupu itakuwaje?
Fresh, Mungu kapenda.
Mpango wa Mungu.
We kwa ile point nikimalizia ni kwamba
Yukadziranya male yuhere yo vulana mbili. Malizia.
Huyu ananifurahisha mwana.
unaona kwa ile point mimi kiupande wangu kwa kuwa mimi ni mwanamuziki na imekuja imetokea, sometimes tunaangalia class.
Anafurahisha. Yeah.
ya ile shughuli.
Yeah.
Unaelewa? Ni sawa, niko kwa band tunafanya na wewe, lakini inaweza kuwa sisi bado ni mabigina, tunajiinua.
Msira marondo marondo beko kwangu.
Unaelewa? Ni sawa. Nilikuwa kwenu nyinyi na nikatoka.
Zibanda banda bena.
Beko kwangu.
Unaelewa?
Yaani mimi kupangwa nache mambo za pesa za bendi gonya
Mzee Mwengbe.
Unaona? Sasa
Wacha.
unajua si hizi vitu kama ni mwanamuziki na umefanya with several band, unaweza kuwa umekama cross nazo umezipitia ama umezisikia from others.
tutapiga wenyewe.
Kuna watu huenda wakaenda wakachemsha kwa shughuli zenyewe na wakapurwa mawe wakapigwa makofi.
Wacha wengine waliamua
Unaelewa?
Waliambia nyamazisheni kila kitu.
nyamazisheni kila kitu. Nataka tusipige ngoma peke yako na nitaimba mimi, wewe nyemuzi pale maana maimbe.
Mtaimba mimi mwenyewe.
Kuna wengine sitataja mtu lakini hapo hapo karibu na home hapo. Waliambiwa nyamazeni.
Ekeni nyimbo.
Fungeni tena.
Funge setini tena hii sound.
Unaona? Anzeni tena upya.
Anzeni upya kwa seti.
Maana na marondo.
Sasa kitu kizuri ni wanamuziki tunafaa ku accept. Ukiona mwenzako amefanya shughuli, ukienda ukichia, ni muhimu pia. Learn from.
By the way, me I give respect to any musician mwenye anatokea kwa function ya musician mwingine.
Unaelewa?
I give respect kabisa.
Very, very, very important. Na mimi hata mimi nikikuona nimepanga event yangu alafu umekuja pale ile unanipa psych nini tuna dance na wewe.
Yaani hiyo ni muhimu sana.
Unasikia poa. Unaelewa? Najua tena kuna mtu mazi.
Kuna support huku nje.
Unaona? Lakini sasa inakuja beef. Kuna class bana. Ya mziki, kuna shughuli zingine si za kuingia tu tayari mtu tu hivi hivi. Unajua sisi wengine nasi, unajua sisi wengine nasi hata mavazi yetu yenye tunatokelezea nayo kwa shughuli na sometimes ni mtu umetoka tayari shughuli zako tayari uko mashagi mashagi ueleweki. Umeingia tayari kwenye shughuli tena umeshika tayari gita tayari.
Mwenyewe utavala kipande kimu.
Sasa ni nini ni nini for sure.
Kwa kifupi, shughuli zingine sasa pozi.
So at least tunatengeza standard at least tunatengeza standard fulani ya event ya shughuli.
Richirei.
Mpaka unajua yani hii video yenye itatengenezwa kwa hii shughuli yangu iko decorated na hii band ndio imedecorate hii nini.
A corporate event
Inakuwa at least hata wewe mwenye hiyo event unasikia poa. Lakini sasa uende na wale washikaji zako na ni mang'aa wote. Sasa hapo na hapo
Kaka G. Mimi ati na mimi na swali, si swali la kizushi lakini huyu bwana ana pete ya kidole cha kati huyu.
Naam.
shaanza. Ishaanza.
Marembo hayo.
Marembo hayo. Haya, sawa. Kama ni marembo, ni marembo maana naona mkono mwingine pia uko nacho.
Amezitoa na fusite.
Inaweza kuwa ni urembo kaka Jimmy.
Maana nashangaa lakini ameongelea sana kuhusu shughuli, yani ameongelea sana ni tangu mwanzo.
Cha mambo yako bwana.
Lakini au sio? Lakini fresh tu tushaachana na story.
Acha liende chini.
Unaona hii pete? Hii pete nilinunua gari na sababu moja.
Okay.
Sijavaa tu hapa marembo hapa. Hii ni kufuli. Mimi naoa bro.
Wafungwa.
Nimefungwa la.
Haya bwana. Oh ndugu yangu.
Sasa wale
Umesema ufanye nini?
Oh ndugu yangu.
hii piga kufuli sasa hii pete ilikuwa hapa na sababu.
Yamini unaenda kuipeana wewe.
Okay.
Namaanisha yani basi yani nilijiingiza kwenye kina fulani ambacho
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Yaani kesho unakwenda Saturday unakwenda kuoa.
niliona. By the way, mimi kama Papa Pato, mimi ni msanii unajua
Ushasema hiyo, ushasema hiyo.
nilikuja nikasikia wasanii hawaoi. Unaelewa?
Sasa nataka kuwa prove wrong.
Wewe tunaoa wewe wasanii.
Tunaoa bwana. Tunaoa bwana.
Wewe wasanii wanaoa wewe.
Wanaoa.
Ngoja.
Wasanii wanao wasiache.
Wasanii wanaoa.
Wasanii wanaoa wewe.
Acheni waoe.
Kwanza mwaka jana.
Umeoa sasa.
Wameoa sana vijana wadogo wadogo naona hapa nimewabeba wengine wanaoa ovyo ovyo, yani wanaona kuoa ni kuvaa nguo tu yani. Hawajui kabisa bro.
Kaka G.
Mimi nilikuwa nina point.
Tuone na point. Kaka G anaweza kupoteza ukimsikiza sana.
Unaona, nimekuja nikasikia kuwa wasanii
Wana hawaoi.
Hawaoi.
hawaoi na harusi ama na ndoa.
Nitaliona siku moja Nilikuona siku moja mtu anakuhoji, sijui ni nani, kama si Milito, sijui ni Hamsimunga anakuhoji, akaongozea hizo stories za kwa watu huyo wasanii.
Point yangu ilikuwa ina Anele Milito alinihoji mahali fulani. Yule achana naye, huwa anaongea vitu mingi. So the issue is wanasema wasanii huwa hawaoi na ndoa ama na harusi.
Takatifu.
Sherehe hawafungi harusi.
Hawafungi harusi yani. Hawafaidishi watu yani kukula ule wali.
Unaona?
Hawalishi kijiji.
Yaani wao kazi yao ni kwenda kusherehekea shughuli za wengine, lakini wao ni ngumu. Na nilikuja nikaichunguza.
Ni kweli.
Nilikuja nikaichunguza.
You know, huyu hata
Ukapata nini?
Unajua huyu amesema ngoja, huyu G amesema
huyu yunakanzi kuja kaheri yani.
No, you know what?
wale wengine mwaka jana walioa watoto wadogo nimewabeba hivi, na hajasema kuwa yeye ameoa mama. Kwa sababu gani? Hajaoa.
Na nguvu bali.
Na kwa kuwa hajaoa yuko ule mrengo. Sasa mimi nataka tubadilishe hiyo system.
Mimi
Okay, unataka tuoe wewe.
Mimi semi uoe kwa sababu kuna kitu nimalizie alafu uendelee.
ngoja nikwambie, ngoja subiri.
Nataka nimuonye huyu.
Ngoja amalize.
Nimuonye huyu kijana.
Nionye kaka.
Yule unamuonya yule.
Kuna kitu huyu anamuonya kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nikidiscuss na kijana Peter.
Mtaniamsha. Tapigia mbuzi gitaa
Tukawa
Kitaa huu.
pale ndugu yangu.
tunaambiana Peter huu mmoja. Tukawa tunaambiana kuna mistakes zenye sisi binadamu watu tunafanya.
Ndio.
Usije ukajikuta umeanguka kwenye mistake. Heri ufanye mistake nyingine ya kuwa uende jela kuliko ufanye mistake ya kuoa. Kuoa mwanangu, hiyo ni prison nyingine kali sana. Sasa inafaa uwe umedecide na umejua unafanya nini.
Hiyo
Ila jela nako kubaya bro.
Baada.
Mtu wangu, unajua hiyo point imekuja mwisho, tulikuwa tunasema inaweza fika time umeoa.
Taguzwa bahari na ndoa.
Unaona, umeoa kabisa, una mke, lakini ikawa yani ni kana kwamba yani uko kwenye kifungo cha mateso. Tukishikana na nyinyi kama hivi ndo tunacheka. Lakini ikifika time ya kwenda home, nishamaka.
Kirudi la kaza.
Itakuwaje? Kwa sababu yule mwenye yuko huko nyumbani ndo balaa.
Lakini imefika point pia wamuona mambo tayari yanabadilika, hacheki daily yani. Mlikuwa mnacheka nyote lakini kila kija daily hacheki.
Uko naye mshikaji, unakuta na washikaji zangu wenye yani size hatushikani tena, na hata ukijaribu kumfuata karibu unamuona yani ni kana kwamba hata amekorogeka.
Ndoa ndugu yangu.
Ndoa ndugu yangu.
Ndoa.
Sasa mimi nilifanya, mimi naoa na siku eti naoa kituko, hapana.
Oa.
Mimi mtu mwenye namuoa nimemweka kwenye test zingine ngumu mpaka hata mimi mwenyewe nilikuwa namhurumia.
Au sio?
Lakini kwa kuwa alionyesha kuwa na interest na alitoboa, nikampa hiyo nafasi.
Kama chuma ndicho ndicho huwa
Kwa hiyo mimi before nimalize na kuwaalika tarehe 15, tarehe 15 saa mwezi huu wa Februari, after Valentine to the following day, mimi naoa.
maua atakuwa hajasikia.
Ama huyo atakuwa hajasinya.
Maoa atakuwa bado yananawiri nawiri na nawiri nayo bwana, shamaliza.
Maua atakuwa hajasinya. Au sio? Au sio?
Pata jiko ndugu yangu.
Bwana we.
Karibu kwenye tuko, karibu kwenye tuko.
Uko wapi wewe? Uko wapi? Uko wapi wewe?
Acha nikwambie. Kuna jamaa jana alisema, mimi nilidhani nina shida ngumu mpaka nilipopata mwenzangu rafiki yangu mwenye bado analipa loni la ndoa na ndoa iliisha.
Hapo sasa unaona kakaji, hapo mimi ndo nasumbuana na mamangu mzazi. Mamangu mzazi anataka shughuli kubwa, mimi nataka shughuli ya watu 50. Ndio maana napata tabu kuoa yani saizi.
Ndio maana umetulia.
Mamangu mimi mamangu akinielewa tu harusi, kufunga harusi si mpaka watu 200 na kijiji kizima.
Mimi kuna
Tutaelewana hapo na nachukua mke.
mtu mimi alinifungua akili. Na mimi nitafanya harusi ule uwezo wenye niko nao. Sometimes waga tunaambiana use the available to do the impossible. So harusi huwa ni mipangilio. Tafuta the right people wa kupangilia maneno. Ukienda ukimaliza harusi uende honeymoon ukaenjoy. Si kwetu unaenda honeymoon unazima simu kwa sababu najua kuna jia ananidai.
Madeni.
Na kuna madeni, kuna jamaa fulani wananidai. No. Panga kile chenye kiko. Enda na ile budget yenyewe, ile hela iko. Budget huwa inapangwa ya kwanza iko hai.
Fanyeni harusi bwana.
Ikifika mahali fulani inavunjwa. Ikifika mpaka kile chenye kiko ndo tuna program ya hicho. Ili harusi ikiisha kila mmoja ende na shaka lake.
Au sio? Fanyeni ndoa, fanyeni harusi ndugu yangu,
Wewe ni ndugu
Fanyeni ndoa.
muingie kwenye ndoa.
zangu, wewe ni
Mko na pointi.
Mbona kila mmoja anasema oeni oeni?
mimi na mwana producer bana.
Unajua nawaangalia sana.
Weni.
Mimi niacheni nipende mpira jamani.
Acha, acheni. Ona kaka G.
Kwanza huyu
Bro, mimi bado mtoto sana.
Kaka G, acheni
Oh,
mtoto
niwasomee kitu.
ero ben dungeriro.
Mtoto sana.
mtoto wa
Soma.
Ona
00 2000.
ni 2000 basi ni kapindi.
Oh, vitoto vya 2000.
Kapi ndio 2000 4.
Najua unajenga mtoto ili sasa uepuke nini? Najua chenye unakiepuka, lakini haina shida.
Yosoma yule tu.
Acha niwasomee taarifa habari hapa. Jana niliona taarifa habari pahali.
Safi.
Niacheni ama mambo ndoa. Lulu aliandika hii.
Siku hizi ushakuwa
Subiri wewe, niliona sinataka kuwasomea. Atozwa 500 kwa kukosa kulia mazishini. Sema gege.
ile komanda tulialie.
Sema gege.
Genge.
Gege.
Sasa naenda, sasa naenda. Huo ulikuwa muktasari wa habari.
Sawa basi.
Habari kamili.
Mimi anatona yule Abdalla, wewe ni Lulu Hassan, Endelea.
Kakaji. Mbona tuwafiisha napo?
Sijui utapata kofi.
Sasa sikiza, Nyevu. Nyevu kwa mabano sio jina lake halisi, lakini kutoka Kilifi alilazimika kulipa 500 ya Kenya baada ya mazishi kwa kuonekana hakulia siku ya kumzika mavya wake.
Nyevu mwenyewe. Faini.
Wazee walimuita kikao kando baada ya kufunikia mwili wa mwenda zake na kumtoza pesa hiyo iliyotumika kununua tosi na sukari. Wazee wakakunywa chai ikawatoka. Je, walifanya sawa kumtoza hiyo 500 kwa lazima?
Chozi langu mwenyewe. Ngoja.
Kwani lazima kulia?
Chozi langu mwenyewe.
Kwanza subiri, ni makabila gani ya Watosi?
Hawa watosi ni Warabai hawa.
Tosi ni Warabai.
Hawa ni Warabai hawa.
Kwanza jibu twalipata sasa hivi tosi,
Hawa ni Warabai hawa.
Tosi ni Warabai hao.
na chai.
Tosi ni Warabai.
Pale pale wakitoka Ribe pale pale mleji pale Mkapuni hapo.
Tosi ni Warabai. Sasa ndo sasa unaulizwa hapa, je, ni sahihi chenye walifanya wazee ama si
Lakini
Ah, si fresh.
sahihi?
Wazee hawakufanya sawa.
huyo alikuwa mafia wake.
Au kufanya fresh?
Hakufanya fresh.
Lakini hata kama ngoja, mbona
Lakini mbona asilie?
Okay.
usilie na hata dadangu
Wazee ndo hakufanya fresh ama yeye mother ndo hakufanya poa?
Lakini mbona asilie mafia wake?
hawa.
Maybe alikuwa na sababu zake mbona hakulia.
Yeye kosa lake ni nini?
Hakulia.
Maybe alikuwa na sababu zake.
Kulia ni lazima.
Ndio hivyo sasa.
It's a life being celebrated.
Lakini pato nawe. Sawa, sawa sikatai, lakini mbona umefiwa, mbona usilie?
Jimmy, kulia ni lazima. Nategemea mwenye amekufa ni nani?
Mimi mzee Buda alituna, mbona
Mavya.
Sasa mavya.
nilipiga?
Ni sasa kama mimi babangu mkwe, wasikia, ni kama mimi babangu mkwe amekufa, nenda nikaanze kukushika kichwa na kulia, sitaonekana hayawani.
Hukumbuki tumeenda kazi moja wewe. Harusi, hata sema harusi.
Ni babako mkwe huyo
Si hayawani bro, baba
Hapana bwana.
amekuzalia mke.
ni kama
Piga chozi.
Hakuna kitu. Ni mke wangu alie.
babako yule.
Kazi moja tulienda na Jabali, twatoka na sound ya Jabali siku ya
Si mimi. Ni mke wangu alie ili mimi nimshike kichwa.
Lakini sasa
kwanza.
Sikia, unaona hiyo?
check, mwanzo first ukimwona mke wako analia, inafaa pia wewe ulie bwana.
Sikia.
Ulie, una feel mke wako.
Mke wangu akilia, ni mimi wa kumtuliza. Sasa tukianza kulia mimi na mke
Lia pamoja
Lieni pamoja, lieni pamoja.
wangu sasa hapo si utakuwa uchizi huo.
Sasa huyu bibi ndio hakulia, bwana alilia.
lia pamoja na wanaolia. Sijui hilo. Sasa hilo limekuwa bibi taarifa. Taarifa ni ya bibi tu.
Bibi hakulia. Kulia si lazima kwa mazishi.
Eh bwana wewe.
It's not a must why.
Mimi nawapinga vibaya sana. Lia.
That's not a must.
Lia utoe uchungu.
Unalia.
Ukumbuki kazi tumeenda kule mpaka wakatangaza hakuna mtu kulia hapa.
Sikia.
Tukaenda na Jabali kule mpaka tukasema ni harusi, kumfungwa vibofu na ni mazishi. Hakuna mtu alia mazishi. Mbona mtu fine?
Aona umeenda muno au pia.
Maana pesa hao. Au kwenda wale mana mala za tosi.
Angalia
Mazishi gani ni?
Wale mana mala za tosi hao.
walikuwa na njaa. Wao walikuwa na
Acha Mungu.
Wazee walikuwa na njaa.
njaa. Alafu angalia ji.
Hao walikuwa na njaa.
Kwa hivyo mtaka kusema huyo mzee alikuwa, kwa hivyo wazee
Ukumbuki
Hao wazee hawakuwa wangwana nawe.
wenyewe wana makosa.
tulienda kazi mimi wewe na Davis mpaka tukala malimao sana na kazi ya
Wao walilia hao wazee. Hao wazee kwanza walilia.
Wale wa Katoliki ni Katoliki.
Jabali. Wale wakatolea hakulia wale.
Ngoja kwanza, sikia.
Hakulia mwanzo alikuwa mwili kadi.
Hao wazee kwanza walilia. Kwa sababu kama unalia huwezi angalia mwenzako mwenye analia.
Mwanzo mwili usungukie.
Hata unalia ukiangalia nani mwenye analia, utakuwa unalia kweli?
Ya alilia. Mwanzo analia, analiaje na anaangalia mtu mwenye ali.
Ah, hiyo si haki bana, hiyo si haki.
Wazee obvious walilia bwana. Wazee obvious walilia.
Walilia.
We.
Kuna kabila ji, kuna kabila.
Na mtu kama unalia.
Mbona chukulia personal, mbona story?
Amechukulia paka amejiingiza kwa story bwana Dennis. Dennis ni kama yeye ndo.
Mimi nasema mimi kama mimi nasema hao walikuwa njaa, walikuwa wanataka hizo tosi.
Haya, ongea basi pole pole bila kulia bro.
Sili bro.
Wao walikuwa wanataka hela ya tosi.
Sili bro, walikuwa wanataka hizo tosi.
Kuna kabila kama kuna mazishi, wanafamilia hawalii.
Lazima tosi. Lazima tosi.
Ah, no, hata si tosi, wanafamilia hawalii.
Kwa nini?
Kunafanya kukodishwa watu waje walie, walipwe. Nilienda mazishi Ujaluoni, mimi nataja tu. Nilienda mazishi, mimi na dadangu aliolewa huko Homa Bay.
Kaka G mpya hii.
Nielewa?
Hii mpya ndo tuisikia hiyo, twende nalo.
Nilienda mazishi mimi kwa kabila la Wajaluo.
Hii watu kukodishwa hiyo naijua, hiyo watu wanakodishwa kulia naijua, lakini
Kwa hivyo gig kabisa, yani vile bendi
Hawakulia wenye mji.
wako gigi, wako gigi, ni gigi.
Nilienda mazishini na dadangu mimi aliolewa Homa Bay.
yani vile bandi sasa tumealikwa pale tukacheze.
Wanapoa gigi yani.
Hawa wanapewa gig, njooni mlie.
Mpaka niliona kwa kipindi cha Njoro wenyewe walikuwa ni kipindi, lakini walikuwa wenyewe wanaendea gigi sasa mpaka wanalumiana. Alafu wewe jana ulilia sana mpaka ukaanguka uka unasongelea sanduku mpaka utakuliangusha.
Wengine wanakatwa mshahara, wewe hujalia
Wengine wanakata sharia
Wewe hujalia vizuri.
vizuri. Wewe
hujalia vizuri.
Sasa
Sasa
hujalia vizuri.
Hujaonyesha vizuri.
basi mimi nadhani basi kunafaa kuwe na board.
Mheshimiwa. Alafu huku eti tunalazimisha mtu alie ili mpate pesa za tosi.
sikiza mwanangu, kuna siku moja hao wenye wanapewa giga walipewa hiyo gig, kumbe wakapanda kwa gari yenye yule marehemu kuna mtoto wake ndani.
Ni gigi bro.
Da deki.
Wakaanza kupanga pale tukifika hapo ile tumeshuka tu hivi tutakuwa tunafanya hivi, tutalia hivi.
Ulisikia wakaanza kupanga. Sio story hata wewe ulisikia Jimmy.
Jamaa kastunya pale ndani, hakuongea chochote. Walipokuwa wanashukisha mwili wakasema nisikie mtu analia kwenye mazishi kama mama. Mzee pana. Nisikie mtu alia vile mmepanga hapo kwa mazishi ya mama.
Nina
Kwa hivyo
Hapa kulia mtu hapa.
wako unatuambia leo.
ngoja. Kwa hivyo maanisha uwe yeye jamaa ikakenzi mazishi kama mega riwe.
Walikuwa wanapanga kulia.
Garibu Walikuwa wanapanga kulia.
Ona.
Waona lakini
Mbona upange kulia ufekilio?
Lakini mimi naweza muunga mkono ule.
Mbona ufekilio?
Sawa lia, lakini usifake kilio.
Sasa huyu amerudi pale pale na alikuwa anatetea yule watosi.
wajua kila mtu ni
Usimuelewi huyu naye.
Hii nyingine hii hii nyingine imenigusa
Hapana bana. Uwe simuelewi
Mbona alia?
hii.
unajua.
Ana fake kulia.
Mwingine aliingia kwa mimi, mwingine aliingia kwa mja wenyewe analia.
hizo tosi hazikuwa necessary kabisa.
Jamaa kamcheki, huyu jamaa ali. Akaenda akamshika mkono akamvuta akamkaruma akampatia chakula. Sasa alinyamaza. Kumbe wale ni nurse wenzake.
No.
Lakini kiukweli kuna watu wengine mimi sichangii watu
Wamama wengi wako hivyo by the way.
Okay, wana exaggerate, watu wana
kulia tu mazishini. Oh yeah.
Aliingia hawe kumbe hata ni mtu. Sawa yani.
Ni sawa.
Unaona sasa?
Unalia.
Watu wana exaggerate yani.
Mlumangu mino, mlumangu, kumbe hata ni mama mwenye amekufa.
Uzito sablo mazulu.
Sasa tunashangaa wewe ni mama unasema
Toswazo.
Uzito sablo mazulu.
mlumangu, alafu mwenye amededi ni mama.
Toswazo.
Uzito sablo mazulu.
Okay, na sana iko huku kwetu mazingira.
Mbona hapo vipi hapo? Ama alikuwa mume wako hivyo hivyo hata kama ni mama.
Wana exaggerate lakini. Wana exaggerate.
Uzito sablo mazulu.
Nakumbuka ingine mzee Buda analilia baba, analilia bibi yake.
Mbona zintosa magulu.
Mchangu beuze ndawani bani kenda mimi. Alafu mtoto wake akasikiza akasema, mama beuze ndawani baba kenda baba.
Kama unalia.
Alafu yule buda anamwambia wewe tunakuangalia kisha.
Hapo kibadilisha mzee.
Na sio umesema mwenyewe. Sasa tuko hapo hapo kwa mazishi.
Amba umbwa hao.
Kuna jamaa pia, kuna hiyo sikulia, alafu kuna hiyo ya kwa mtu, kuna jamaa alikataza babake, ilikuwa babake I think, yeah. Akaona watu wamempost, amekufa babake lakini akataza watu wampost. Huyo naye alikuwa sahihi ama?
Anakataa watu wasimpost.
Wasiwampost yani, watu wasimpost yani babake. Ile RIP yeye kwa amededi.
Wasimpost kwa amededi.
Yani hataki mitandaoni hao.
Maybe he had his own reasons.
Si babake huyo.
Unajua kila kitu kinafanyika na reason.
Reason gani?
Yes, lazima.
Kuna watu hawataki, hata mimi wanacheki.
Kuna wengine hawataki
Okay, mimi tayari mimi nasema jamaa uko correct. Okay, mbona tu post?
mtu amekufa.
What is the
Essence, sema essence.
essence of posting someone who has already gone? Okay, hata aone hiyo post, jambo la kwanza.
We, harusi ukioa si huwa unapostiwa?
Utaona lakini.
Ngoja, si huwa inapostiwa?
Yeah.
Sasa
Utaona lakini hata ukiambiwa congratulations, unaona, si ndio?
ni sawa. Unaona, kulingana na hali halisi ya kidunia unaambiwa kuna harusi tatu za mwanadamu. Ya kwanza ni azaliwe, ya pili ni aoe, ya tatu ni afe.
Mimi nitapiga hizo mbili.
Unaelewa?
Kwa hivyo utapiga mbili zipi sasa?
Ya tatu ni afe. So kwa nini kwa birthday una post?
Ya kwanza na mwisho.
Pengine ni harusi umepost.
Uniona?
Unaona? Pengine ni harusi umepost. Alafu ni mazishi hutaki babako apostiwe.
Okay, mazee lakini mimi naweza sema ni correct.
Wewe sikizeni.
Pengine wewe ni baba, wewe ni babako, mimi ni brother yangu. Ushaelewa? Mimi ni brother yangu alafu wewe ni babako. Unanielewa ji? Mimi ni brother yangu, wewe ni babako. Wewe hutaki babako apostiwe, alafu mimi ni brother yangu, alafu mimi ndo nilimlea huyo mwenyewe unamuita babako.
Haya, hana huyo brother, ana huyo mtoto. Na amekataa.
Wewe nisikizeni, nisikizeni.
Sasa hapo sasa hauna brother wala sister, ni wewe peke yako.
Ni mimi sasa. Sina huyo brother, sina sister.
Lakini familia ikiweka kama familia yote iko sawa hivyo mtu asipostie.
Pale
Mimi naona ni sawa.
haina shida.
Familia yote ikisema okay, hatutaki.
Haina, si wewe hauna brother, hauna sister, ni wewe.
No, nakwambia if you dig deep down that story, there must be a reason as to why walikataa.
Na umesema mimi sitaki. Yeah, exactly.
Na kama alikuwa yeye peke yake, ana ma reason zake mbona alikataa.
Okay, lakini inakujaje? Pengine ni ile kuwa mtu alikuwa hai huko impost. Mbona umpost akikufa?
Yeah.
Mimi
Mimi wanaona sioni yani. Yaani mtu akiwa hai kabisa hata hujawahi mpost lakini akidedi tu.
Lakini ina make sense.
Wewe nimekuchunguza, hii miwani unaivua sana.
Lakini
Kama hutaki kuivaa, iweke hapa chini tulie.
Kando.
Kaka jini nini?
Umeivaa ukivua mara nyingi sana.
Okay, niki ona kaka hivyo ndo posti.
Iweke hapa chini kama hutaki.
Ukivaa miwani unavua ukivaa.
Nisikizeni sasa. Nisikizeni. Wewe tupatie muktadha wa mwisho tukienda zetu.
Kwa nini sasa?
Sitaki haya mazungumzo yenu ya kilio kilio, sitaki tena. Nipatie maneno tukienda zetu.
Mimi nataka turudi high school.
Nataka mrudie school mfanye nini? Kama ni kusoma mimi sitaki.
basi unajua kuna wengine hawakwenda high school.
Wengine walisoma shule nzuri.
Wengine hawakwenda kabisa.
Alafu kuna hizi shule zetu.
Mbona sehemu wengine hawakuenda hapo kwenda?
Hizi zetu ndio vibe hizi zetu.
Ati wengine hukuenda hata prema.
Unajua najaribu kuleta point gani? Hii sio sisi pekee yetu wenye so many guys ama so many people wanaangalia.
Okay,
So kuna wale tunataka tuiweke general yani.
lakini kuna wenye walienda.
Hata yule mwenye aliachia inaitwaje?
Kuna hata mwenye alienda primary, mwenye alienda primary.
Class 3.
Wewe unasema hivyo kwa nini?
Sasa yeye hajui ule utamu wa high school. Mimi nilienda high school eh. Mimi nilienda high school. Tena nilisoma high school kama tatu.
Ulisoma wewe?
Na hicho kichwa changu. Nilitoka hapa, nikatoka hapa.
Kusoma high school tatu sikupata.
Mko wengi bro.
Unaelewa? Ndio hivyo. Ushaelewa?
Sasa mimi nilikuwa sijamaliza
Ukiona mwenye amesoma nyingi tayari hakuna yeye hapo.
Hakuna.
point. Nilikuwa sijamaliza point. Lakini pia hiyo point yangu nataka kuleta inaweza cover hata huko primary school.
All right.
Kuna aina
Kuna aina.
za adhabu.
Na aina za nini?
Aina za adhabu. Andika hiyo.
Aina za adhabu.
Acha nivae miwani.
Kuna aina za adhabu pale shule.
Sisahau hata mimi ninayo.
Umeadhibiwa wewe ama hujawahi adhibiwa?
Brother.
Okay.
Na nitasema kwa kila podcast atakayoingia, aisifuye mvua imemnyea.
Aina za adhabu. Imemnyea.
Kwa hivyo uliadhibiwa wewe.
Ulipigwa.
Ilinyeshewa bro.
Haya. Mimi kwa hivyo ndio maneno yako ya mwisho hayo, aina za adhabu. Tutaleta maybe in the next episode labda.
Hiyo nayo lazima tuikalie.
Hii ni 15 eh? Ni uwe nakuza. Hii ni 15 ama ni 14?
14.
16. Ah, 16. So maybe kwa 18 tutaleta aina za adhabu. Kwa 18 tutaleta aina za adhabu. Hiyo lazima tuongelee. Niko nazo.
Hiyo nataka nione.
Ah, hizo adhabu.
Yule aliyekuja yule aliyekuja hapo pastor yule. Aliniadhibu yule.
Alikuwa mwalimu wako.
Mbona kumwambia sasa hivi?
Yule pale tulikuwa serious pale.
Twafaa tumuite huyo. Asije kama pastor sasa.
Pale tulikuwa kiutu uzima pale, lakini itabidi aje kama mwalimu.
Aje kama mwalimu.
Tumeadhibiwa bro.
Aliniadhibu yule mwalimu.
Tumeadhibiwa. Unajua kuadhibiwa mpaka ukashindwa kusema kwenu chenye kimetokea.
Jimmy, wacha ongea adabu Jimmy. Kuna 10 minutes, wacha ongea adabu.
Tumeadhibiwa. Kwa hivyo hiyo kama itakuja iadhibiwe next time, lakini tumeadhibiwa.
Tupe uliadhibiwa vipi mpaka
Adhabu moja ile hiyo yako yenye mpaka ukasahau kusema nyumbani.
Ah, ndugu yangu.
Akwenda hiya.
Kuna adhabu bro. Kuna adhabu. Kuna jamaa fulani aliletwa form 1.
Waitwa huku.
Ah, wewe achana naye.
Hiyo ndo.
Hiyo ndo.
Nakuruhusu pokea simu ndugu yangu. Nakuruhusu yani.
Jimmy acha ongea bro.
So
Anajua kwenye huko bwana.
anajua alikuwa hapa.
Ah, okay, sawa.
Bas,
Anajua alikuwa.
Alikuwa nakuruhusu tusije tukatatiza mambo
safi. Safi.
Yeah, anajua alikuwa hapa.
mahali.
Nitampigia tu.
Acha tusikize hii adhabu.
Kala
Zisije hizi zikayayuka.
Sije deti kabaki pale pale jina likatolewa tofauti.
ukabadilisha kala
Acha adabu sisitoke bro.
Uzuri ile date mimi ndo niliweka.
shawari. No.
Okay.
So yeye hawezi ongelea date.
Unafunga peke yako.
Nikamda yeye bye. All right, turudi hapo.
Turudi huko. Kuna jamaa aliletwa form 1.
Jamaa aliletwa form 1 bro.
Badilisheni jina.
Sasa
Harusi iko pale.
Jimmy tulia.
mimi nilikuwa DH captain.
Wewe sasa kuanza kuria kabisa mambo ya chakula ni walikuwa mambo yako,
Mimi sasa
Kumaanisha ulikuwa unapenda chakula
ndio maana una mwili.
Naria ndugu yangu Naria.
hivi.
Okay.
Mimi Naria.
Unataka tengezo na hiyo.
Sikenga kamara mimi mtu wa kuria mimi natumia.
Haya. Basi.
Sikula sanzo nyere.
Sasa yule jamaa aliletwa pale shule akapokelewa kule ofisini, kwa hiyo hapo akapelekwa akaitwa class prefect wa ile klasi yake, akaonyeshwa domu yenye atalala na yenye mahali kwenye ataweka vitu vyake.
Mame.
Shelewa. Sasa alipoletwa, aliletwa kwa ile kitanda yangu juu, kulikuwa hakuna.
Ukamchapa.
Sasa mimi nilikuwa form 4, yeye ka form 1. Sasa inabidi alipokuja fika pale kwangu, sasa mimi metoli yangu iko hapo chini na pale kwangu nimepatandika tandika zile mashiti zenye mnazielewa.
Za blue ama green, ni hizo mbili pale.
Haya.
Tengeneza nyumba kabisa.
Yeye akaja juu mimi pale kwangu mimi nilikuwa nalala vitanda vyote, naweza lala hapo chini. Juu hakuna mtu, nitoke nilale huko juu. Sasa mtu alikuwa hawezi nielewa.
Wala na kimoyo.
So nalala hapo, hata watu wakija wale huwa wanakataza, naambia hapo kwa hiyo jembe usijaribu kwenda kazi.
Hivyo ndo masiro kila wanaundwa by the way. Humuelewi kabisa, anaishi vipi?
Unaelewa? Sasa yule mwalimu aliletwa
True. True.
Kwani utakuwa serial nini?
na class prefect na mimi sikuwa hiyo time nilikuwa class. Akaletwa mpaka pale ndani akaonyeshwa hii bed ndio utakuwa unalala, kuna jamaa analala hapa, so wewe na yeye mtakuwa mna. Sasa yeye tayari na kichwa chake cha haraka haraka akamaindi pale chini, akajiweka pale chini, na ndio ni kitanda cha mtu, kitanda cha mtu
Form 1 analala chini.
Hiyo privilege ya kulala chini
mzima anataka alale yeye.
Hilo tayari ni kosa la jinai.
unafurahisha form 4.
Unajua alifanya kosa lingine la kuwa
Hilo ni kosa la jinai.
Kubwa.
nilidharauliwa, yani hiyo domu nzima wakati siko, yani hicho kipindi simo humo ndani palitawala dharau. Palitawala.
Ati
Dharau in absentia.
ilikuwa tawala dharau ilikuwa imejaa.
Unaelewa? Ile atmosphere.
Imevundiana.
Alafu sasa kuna jamaa tayari tulikuwa tupambane tayari.
Msisimko wa dharau. Mhemeko.
Wewe watudanganya.
Kuna jamaa wengine tayari tulikuwa tupambane tayari hapo ndani.
Ndio.
Kivyo vyote wewe kama umesoma
Wakacheki.
Yaani wanakudisi tu yani.
shule yenye ni boarding school, lazima kuna watu hamtashikana.
Hakuna
Hawakumind.
Kuna watu lazima hawatakumind yani.
hiyo. Huwa mnashikana after mmemaliza.
Na mkono mmoja.
Unaelewa? Sasa pale maskani yule bwana mdogo aliletwa pale akapaki paki vitu zake.
Hadi
Ushaelewa? Sasa mbaya zaidi hakupanga chini ya kitanda, zile mametoli zake ni nini? Akaeka pale kwenye kitanda nini? Kachomoka yeye. Mshamba ni Msomali yule.
Wait, pause, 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 pause,
Hebu tuende kwa adabu bwana.
Kwa personal.
pause, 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 pause. No, no. Hii mshamba haikuwa necessary.
Cheki.
Ni Msomali ndo haikuwa necessary kabisa yani.
Nakwambia haikuwa necessary kabisa.
Mimi alinikera bwana.
Hebu tuende kwa adabu bwana.
Aliniudhi yani.
Hebu twende.
Niliporudi nafika pale ndani na vitu sielewi.
Tuelewe kuna nini hapa, matresi mpya hii.
Msonjo huyu.
Mbaya zaidi.
Kitenzi kisisitizi.
Mbaya zaidi moyo ukanisuta niangalie ile metal imebeba nini.
Msonjo huyo na gurunedi.
Halafu yule kijana bwana hakufunga ile metal yake. Sasa nilikuwa najiuliza huyu ni mtu wa kabila gani huyu mwenye anajiamini hivi?
Alijisahau.
Msonjo.
Mwenye anajiamini hivi.
Msonjo huyo wa Shababu.
Alipofungua masnacks nini kibao. Sasa wale wengine wale masele wenye walipoona basi. So mimi nikafunika, japo mkono wangu ulishindwa na kuvumilia.
Ukaokota.
Mkono wangu ulishindwa na kuvumilia bwana. Mimi bwana nikaokota kitu kimoja bwana.
Ulikukana ule mkono.
Nilipookota nikatoka nje kidogo.
Ngoko.
Jamaa wote pale dom kana kwamba walikuwa wanataka niwaanzie ile besi.
Wako. Ndo ende.
Kila mtu yuko, kumbe yule Msomali alikuwa amedirectiwa kwa mwalimu ambaye anasimamia zile dom. Unaona? Ameenda amemuona mwalimu ndo anakuja. Mimi nafika pale mlangoni, mwalimu ndo anaingia, nikaficha ile staff, akaingia ndani.
Patona ina.
Alipoingia ndani, ananiambia patron, nimekuletea mgeni hapo kwako. Naambia sawa, amina. Unaelewa? Alipoingia nafika kule ndani, jamaa ndo ananyang'anyira, huwa anatafuna huyo. Wamenyang'anyira nyang'anyira, jamaa wanatafuna. Nakwambia, oye kigogo kilichange hapo.
Wanafanyaje hapo? Pull up, wanafanyaje?
Ananyang'anyira nyang'anyira.
Snippet. Tumepata snippet, tumepata snippet. Asante.
Ye bwana wewe.
Wakashikwa hao sasa.
Wakashikwa wale jamaa.
Wala kusema.
Lakini sasa mbaya zaidi, waliketishwa chini pale na vile vitu vyao, kila mmoja na lifuko lake.
Vikalesi.
Wengine wanatumia lifuko limoja wanashare, wengine unaelewa?
Wananyang'anyirana.
Wengine bado wananyang'anyira.
Bwana hicho kinyang'anya.
Kinyang'anyiro.
Halafu sasa mbaya zaidi, wale jamaa walipoulizwa kwa nini mnafanya hivi, mnakaribisha mgeni, na wasema
Kinyang'anyiro. Wakasema
Mwanzilishi.
Pato yeye ndo ametupa ruhusa tuchukue tule.
The Genesis.
Na kwa kuwa tunajua hichi kitanda ni chake, hii meza ni yake, tukawa hatuna shida.
ni chake.
Patona haingba hospitali.
Kwa hivyo hii ni ya Pato hii.
Zaingba, zaingba.
Hii ni patoni.
Nasema okay, ndo maana nimemuona pale mlangoni akaficha, call for me Pato. Kigogo kikabadilika.
Zaingba.
Unaelewa? Kigogo kikachange. Kigogo kilipo change, inabidi sasa mimi hata cha kufa hapa nilazwa chini hivi.
Ngihapo agba bwe.
Wapigwa.
Iliitwa assembly ya immediately.
Inaitwa emergency assembly.
Inaitwa emergency.
Haya basi, emergency. Unaelewa? Hizo emergency hizo. Tukatandikwa chini. Wale wote wale jamaa mlolongo.
Mko training.
Halafu sasa huyo mwalimu ni mzito. Nilibomu yani, nilibomu ridinganga yani.
Ni munji.
Ni munji.
Jinganga.
Ni munji yani.
Ni moja yani.
Kibonge mayele ni munji.
Ibonge mayele.
Unaelewa?
The Mayele was not Bonge tunasema Mayele.
Halafu mbaya.
The Mayele thing was not
Yani mbaya ni ile imeitwa hiyo assembly, mwalimu anatukanyaga juu.
My head was just chilling somewhere.
Anatembea, alafu ametembea kwa wale wengine mpaka ameishia pale kwangu, ndo amesimama hapo juu.
Akaja pumzikia hapo.
Halafu bado uchele na nzala, hatujakula ile snack hata nilichukua nikaenda nikaificha mahali. Sijadishi bwana, tunangoja timing ziingie bwana, ilikuwa games time.
Sapa yani hivyo kweli man.
Mwanangu amesimama juu yangu, niko ubao kinoma, alafu ni munji. Naumia, alafu sasa yeye sasa hapo ndo ana declare ile punishment yenyewe tunafaa kufanya. Kwa jerafa mwelesho ni kilifu.
Tuliumba.
Ah, kwa hivyo ilikuwa punishment.
Haikuwa punishment hiyo, ilikuwa just by the way.
Wastata.
Ama ilikuwa jukwaa la kutangazia.
Sasa sisi hatukuingia daro, ni ile mnachukua mashoka mnang'oa mkilifi. Sasa ujue mkilifi ambao sasa mimi huu ni mwembamba mimi, na mnafaa kung'oa muondoje, palifaa kutengenezwa pichi na kila mmoja ni mkilifi wake. Ilikuwa kama mikilifi 8 hapo maskani.
Hii mikubwa mikubwa.
Kila mmoja aondoe wake, alafu walikuwa jamaa wanne, mimi ni watano.
Na mnaambiwa hii Kilifi mpaka itoke. Kwa hivyo mkimaliza moja moja mnasaidiana. Alafu mkiingia ikifika time ya daro, kila mmoja anakula mbakora zake 4 daily. Mbakora 4, halafu amevimba ameshiba ule mwalimu. Halafu ni hizo nyakati mnaambiwa wanafunzi hafai kupiga. Ndio hizo ndio zinaanza anza.
Nyakati za bullying inaisha sasa. Bullying ilikuwa
Halafu ndio
Wameaki shingo.
inaisha.
unapigwa utaenda sema.
Wameaki shingo.
Ukiulizwa ulifanya nini utasema nini huko kwenu?
Ngoja. Hasa hizi nne hizi zilienda kwa muda gani?
Si ni wiki ndugu yangu.
Siku 7 na nne tu.
Wiki.
28.
Sasa
28.
Jela.
viboko 20. Sasa hiyo unaona hivyo ulikuwa ukikosea hapo daro.
Jela kubwa.
Kuna hiyo policy yenye ilikuwa inatembea viboko 28.
Na 8.
Unajua hiyo ni wiki. Daily kuna kiwango.
4.
Kwa hivyo
Daily.
huwezi enda hata siku moja ama siku mbili useme cheki. Si mimi singoji zile hivi. Leo nipigeni 8 kesho.
Daily kuna kiwango.
Anaona nini kuna kiwango.
Kesho
Bro, hizo 4 mpaka zifike hizo 4. Mpaka zifike hizo 4.
utahitaji. Utangoja kesho.
Yaani zikifika 3 unatamani zimeisha yani.
Utasubiri tu. Utasubiri tu hiyo kesho.
Unasubiri tu kesho.
Alafu siku wetu unapigwa mahali specific humo mwilini. Anapiga pale kwenye yeye anataka.
Bora imelandi.
Mahali kwenye hana haja napo ni huko kwenye kichwa tu peke yake. Lakini basi hapa kusema.
Mpaka kulaga.
Bora imelandi yani.
Bora yani 28 zikamilike ndani ya hiyo wiki.
Umejitia kishingo.
Mna dozi yani daily.
Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu iliyonifanya hiyo shule ni ihame.
Aurudi high school
Bwana nilipotoka bwana sikurudi kwa sababu tulitoka tunaenda half term, alafu sasa viboko vimefika 17. So niende half term nikirudi nije niendelee.
Uje uendelee.
Kapigwa dozi.
Wewe utarudi.
Ah, wewe mwalimu hapana.
Utarudi.
Hapana bwana.
Nasamehe.
Kaka chi bwana.
Kaka ji.
Tukienda bwana.
Tukienda.
Ila
Tukienda bwana. Tumekuwa na wakati mzuri sana hapa na vijana wetu hapa Denisi, Pato.
Matukio hayo.
Thank you so much for coming guys. This is Tukutane Podcast.
Alright.
We love you so much. Love you so much guys. Thank you for continuing supporting us.
Subscribe.
Subscribe please, TP Production. Jim, kuna la kuongea before tuende?
Yeah, men. I want to talk to the men. Niliandika kizungu, I want to talk to the men this year, my bro, washikaji. Let's embrace rejection. Namaanisha nini? Yaani ile ukikataliwa, katalika yani.
Kiachwa achika.
Ukiachwa achika.
Sawa.
Niliandika kizungu nikasema once a woman dumps you, accept it and go fix your frame. Usianze kujitetea, oh mimi nini na nini. Labda alikuacha kwa sababu wewe ndugu yangu Punjabi na uwepe wako huo una tatizo.
Penda kula.
Unanielewa? Labda alikuacha kwa sababu mfupi. Go fix your frame.